Tukiwa katika mji wa Butembo kwa sasa, vijana wanaoitwa Veranda Mutsanga waliandamana leo hii ni sababu ya ukosefu wa usalama. Lakini kwa sasa tukiwa Mutsanga, mahali askari polisi wanapatikana barabarani ili kuona namna gani usalama unaweza ukirudi na kutosha vifaa ambavyo vimeweka barabarani na hawa vijana. Lakini kwa sasa hali inarudi tulivu, ila kwa sasa tumezungumza na baadhi ya waandamanaji hapa ni katika kata la Mukuna Malera, ambapo barabara imefungwa. Haya yote ni kwa sababu ya ukosefu wa usalama unazidi katika wilaya ya Beni. Kwa sasa tunajielekeza katika Centreville, mahali baadhi barabara imefungwa. Fuata, hawa ni vijana wanaozungumza. Jambo ndugu, tunaweza jua kwa nini mnapatikana hapa?
Jambo kaka. Sie tunapatikana hapa ni jua massacre ya Beni isha exagéré sana nduka. Solution nyuko pale tunapenda MONUSCO iende, wewe unaona juko mzungu hapa huko huku, tunaomba uende. Juu anasema MONUSCO iko nashirikiana na ile nani rebelle nyiko mpori, njoo hatutaki huku MONUSCO kabisa.
Nani anasema MONUSCO inashirikiana na wale wadui?
Viko vinajionesha tuko naona kameme, tuko na mamessage zote kameme.
Sasa kwa nini unatembea na mawe mikononi?
Mimi natembea na mawe juu ya hasira, juu kuona wale wenyewe kuna wiwa Beni banakatiwa hawana problème na watu.
Majue hii yatapiga wale ambao wanafanya mauaji Beni.
Hapana, tuko napenda njoo unaona wale wenyewe kuna tukataza wale biko na tatu violer loi polisi yetu ya hapa.
Kaka.
Unaweza zitambulisha kwa majina?
Kwa majina wananiita Juvenal.
Juvenal, kwa nini unapatikana hapa mkileta kelele na hata kazi mumeacha haikuwa katika mji wa Butembo?
Ninakuwa hapa juu vraiment naona que massacre kwa Beni ya mingi na napenda nifukuze MONUSCO kuku Kongo.
Kufukuza MONUSCO ndio inasababisha kufunga barabara.
Ndio.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya hivi sababu kutezi kwa vita sie na MONUSCO njo tunafaa barabara kusikue kazi, tunafunga maduka zote na barabara tufunge.
Haukusikia kwamba meya wa mji wa Butembo anasema kazi ikue, lakini nyinyi mnabafue, mnazuia vitu hivi?
Maire de la ville ana violé loi, njo maana sie hatuwezi sikia chage peke haiko njo iko Mbutembo, japokuwa ni maire de la ville.
Nani anawasapoti na kuwapatia vifaa vyote ambavyo mnatumikisha?
Haiko kusema mtu anatusapoti, lakini ni esprit tusie peke.
Unasema kwa majina ni nani?
Juvenal.
Asante na kushukuru.
Sawa, asante.
Tunaweza jua ni nini ambayo inapatikana hapa, sababu barabara zimefungwa na vijana.
Hapa tuko na marche de colère, tuko na hasira kuhusu ile massacre ya Beni. Alors tulifunga mabarabara juu ndugu zetu wanachinjwa, hakuna intervention hata gouvernement moja ishafanya.
Munazani kama kufunga barabara ndipo usalama utarudi?
Tunapenda MONUSCO iende, tunapenda Union Européenne iende, ba Ebola baende juu biko natutesa. Hapa hakuna intervention ya Union Européenne, hakuna intervention ya MONUSCO, biko nachinja ma 12 mètres na ka MONUSCO. Alors tuko na hasira kabambi sana. 3 jours tutafunga mabarabara.
Sasa munapenda MONUSCO irudi. Nyinyi munazani MONUSCO ikirudi ndipo usalama utarudi eneo la Beni?
Ndiyo, ikaenda usalama itakuwa. Wakati walikuwa haiko kukongo kulikuwa usalama. Présence ya MONUSCO Mkongo mara mwani mauaji na vita.
Merci. Sasa kuna gari zimechomwa na vifaa vingi vya shirika vimebebwa na vijana wanaoandamana. Kwa upande wako unasema nini?
Vile vifaa vya kubebwa hatuvijue, lakini gari imechomewa. Haikuchomewa na verandiste, haikuchomewa na wa membres wetu wa mulite yetu. Hatujue, iko tu population, hasira ya population njo iliangukia kwa ile gari na wakachoma.
Unazani kwa upande wako ni nani anayekuwa alichoma gari hiyo?
Raia ya Butembo iko na hasira. Si wote hapa tulishaandamana, tushakamatana mtu moja, na tutaendelea tu mpaka MONUSCO iende, na tutaendelea kumarcher, na tutaendelea kufika kukambi ya MONUSCO ili tuwaambie warudi kwao.
Wewe, kuna meya wa mji wa Butembo aliyezungumza kwamba anakataa maandamano yoyote. Kwa upendo wenyu, hamkupata habari hizo?
Tulipata habari hizo. Yeye kama alisema hivyo, hana jamii Beni wala Oicha inayochinjiwa. Wakachinja ndugu yake, wakachinja shangazi yake, naye peke ataandamana na atashuka kwenye barabara.
Una neno lako la mwisho?
Hapa ni Veranda Mutsanga, antenne ya Malera. Sie tuna hasira, si vijana. Tutaendelea tu kuandamana mpaka tu watupatie jibu na mpaka MONUSCO iende, wa Ebola waende, Communauté internationale iko na main noire kwa mauaji ya Beni. Tulishavumbula. Ile njo neno yangu ya mwisho.
Leo Njo Leo TV inakushukuru.
Okay, ça va.
Leo hii haufungue, kuna nini?
Wakiana walikia sumbua hapa mu rond-point Buleba. Nilikuwa nimetia loso kumoto, wakifika wakimwanga chungu. Wakeenda.
Ni kiana unaweza watambua ni wanani?
Ni wakiana wa njenda ya Rutara ya hapa mu rond-point Buleba.
Kwa nini waliofanyizia vitendo kama na hivyo?
Basi juu ya grève ya Beni.
Sasa na wewe unahusu grève hiyo?
Grève kumbe haiko, kumbe walifaa tu bietu wakikala kimya, wakisema wanalia, hatuwezi chukia. Na si hatuko napenda venye viko napitika Beni. Problème ni kuharibisha macabines za batu, wanaharibisha mamilango, ile haiko kulia. Napo peke tu ni kuharibisha tu sa venye viko Beni.
Unaweza kuwa na neno gani ambalo unaweza ukileta kwa wakuu viongozi?
Wa viongozi wetu wafae mwa yote bale kumbe wanakuwa naonana na bale babiana, wanapashwa lia haina mbaya, lakini wasiharibishe. Kuharibisha ni mbaya.
Unasema kwa majina ni nani?
Mie ni Louise, Pascal Louise.
Watu wakiwa na hasira kubwa kufatana na hali ya ukosefu wa usalama katika wilaya ya Beni. Ni kama mnavyoona hapa, ni gari imechomwa moto, na inawezekana gari ni ya kamanda mkuu wa jeshi la FARDC katika mji wa Butembo. Imechomwa moto na vijana wanao hasira. Kuna kijana mmoja ambaye ameshikwa na askari polisi akiwa na mapanga na mkuki, lakini wenzake watatu wamekimbia, na polisi wanaendelea kufanya mzunguko ili vijana hao washikwe na kupeleka korokoroni. Leo Njo Leo TV inaleta habari.